Habari za jioni ndugu zangu.
Salama, karibu.
Poleni sana kwa wenzetu ambao moja, wale ambao wamezika ndugu zao, na poleni sana ndugu zetu ambao bado mnatafuta na kuhangaika kupata ndugu zenu na kujua wako wapi. Naomba niendelee kuwashukuru kwa kila kitu ambacho kinasemwa humu ndani, na ni kweli kwamba ukiacha muda upite kidogo, hawa watu watadhani ya kwamba tayari tushabweteka na watakuwa wakiendelea kuwinda watu. Na sasa hivi hata kwa hii system ya kusema kwamba ukitoka nyumbani kwako, especially ukienda mjini, ukifika Temboni kuna checkpoint, ukifika nani Kimara Mwisho kuna checkpoint. Hii ni njia ya kuhakikisha ya kwamba wanawakamata watu, na niseme tu sio watu tu ambao walikuwa kwenye maandamano, hata watu ambao wanaongea kwenye hizi spaces na wana support maandamano, kwa sababu hii pia ni mojawapo ya maandamano. This is also a protest. So inabidi sote tuwe makini, tuwe makini, sisemi tuwe waoga, tuwe makini kuhakikisha ya kwamba nguvu hii haipotezwi, haipotei. Cha pili, dada Maria, naomba nisisitize kwamba naona tunaongea kuhusu siku, tuseme ni siku gani tunaenda, ni siku gani tunaenda. Hawa watu sio watu wa kuwapangia siku, kwa sababu humu ndani, naomba nitasema tena na tena, na tujikumbushe ya kwamba kuna mamluki ambao wamekuja humu ndani, wanasikiliza, wao ni informers na wanarudisha taarifa, wanarudisha taarifa. Kwa hiyo tarehe hizi ambazo tunasema kwamba tarehe fulani tuwe sehemu, nadhani tarehe 29 ilikuwa sahihi kuitangaza kwa sababu ilikuwa ni siku ya uchaguzi, lakini sasa hivi tunapaswa kuwa na narejea ombi nililoomba mara ya mwisho kwamba tunahitaji kuwa na proper coordination ambapo tunahitaji communication gadgets, tunahitaji focal points ambao wanaongea na watu ili tuweze kufanya coordination ambayo inakamilika, kwa sababu sasa hivi ile ya kwanza ilikuwa ni generic. Sasa hivi tumefahamiana ni nani yuko wapi na anaweza akafanya nini kwa wakati gani. Cha tatu, nadhani cha tatu kama sio cha nne, naomba kusema kwamba pamoja na kila kitu ambacho tunafanya, nadhani wawili wameongea kuhusu wanajeshi, wawili wameongea na pia wameongea kuhusu hawa mapolisi. Unajua, inafika sehemu ambapo lazima tuwe na hasira. Kuna mchangiaji hapo mbeleni alisema kwamba tuchukueni vijana tuwapeleke wapate mafunzo. Dada Maria, ukikumbuka kuna kipindi mimi nilikuja inbox nikaongea na wewe, sitasema niliongea nini, lakini niliongea na wewe, na kwa sababu wewe unapenda non-violence, kuna wakati ambapo inabidi non-violence should be met with violence. Najua ya kwamba tukiangalia historia ya watu ambao walipigania uhuru wa nchi zao, Mahatma Gandhi alipokuwa anapigania haki ya jamii yake kuweza kwenda mwambao wa Bahari Hindi ili waweze kukusanya chumvi na wakakatazwa. Chumvi ilikuwa ni haki yao kimila, lakini chumvi pia ilikuwa ni haki yao ya kibinadamu kwa sababu walikuwa wanaitumia kwenye chakula. Chumvi, chumvi. Lakini pia inabidi tukumbuke kwenye historia ya liberation kuna waandishi kama Frantz Fanon, sijui ni wangapi wamewahi kusoma kitabu kinachoitwa The Wretched of the Earth.
Mimi nilibahatika kuandika article ambayo ilikuwa published na Pambazuka News, lakini pia ikawa sehemu ya kitabu ambacho ninacho hapa nyumbani ambacho kinaongelea struggle, peaceful struggles. Inabidi kulingana na kitabu cha The Wretched of the Earth tuweze kuwa na upeo wa kusema ni muda gani ninapaswa kuwa peaceful na ni muda gani ninapaswa kuwa sio peaceful, sio kwa kumchokoza mtu mwingine, bali in self defense. Ni lazima nipigane, kwa sababu Frantz Fanon kwenye kile kitabu anasema peace haiwezi ikaondoa violence. You cannot confront violence with peace. In an environment where the oppressor puts the gun in your head all the time, it reaches a point where enough has to be enough. Enough has to be enough. Sasa naomba niseme kitu kimoja. Kuna kauli ambayo mimi nimekuwa nikiisema kila siku, kauli ambacho nimekuwa nikikitaja kila siku. Mapolisi tunakaa nao mitaani kwetu, polisi hawa tunakaa nao mitaani kwetu, hawakai makambini wote, wana familia zao. Kuna watu humu ndani ambao mmoja ametoka kuchangia sasa hivi amesema kwamba wamemzika ndugu yao. Nimeangalia ile clip ya kule Arusha ambayo mtu ameuawa, mwingine ameuawa sebuleni kwake, wanaingia watoto wanalia, mtu ambaye hakutoka nje, hakutoka nje, hakutoka nje. Hivi kwenye hii mikakati ambayo tunapanga, mkikumbuka Soweto walivyoondoka usiku wakaenda wakachoma mashule. Watu wanafikiria kwamba yale mashule waliyachoma kwa sababu ni wapumbavu. Sio wapumbavu. Zile shule zilikuwa ni makempu ya kuwaweka wale vijana wasijitambue. Naomba niwachoshe leo kidogo. Kuna mwandishi mwingine ambaye ameandika kitabu How Europe Underdeveloped Africa. Yeye katika argument yake anasema kwamba elimu ya kigeni ambayo tuliletewa sio elimu ambayo inalenga kutupambanua akili ili tuweze kuwa watu ambao tunajitegemea, bali ni elimu ambayo inahakikisha ya kwamba tunafanya, tunafikiria, tunaongea kila kitu ambacho mtesi wetu au yule ambaye ametuweka kama watumwa waweze kufaidika zaidi. Now, naomba niseme hili jambo. This is a code. Mapolisi tunakaa nao mitaani. Mapolisi hawa ambao wanabeba mitutu wanakuja kutuua barabarani na majumbani. Hawa mapolisi tunajua hata makempu wanapoishi. Kwa wale ambao wanakaa kwenye yadi ya mapolisi tunajua wanakokaa. Hivi unajua, naomba tu nikiri sasa hivi na niseme mbele yenu, pamoja na kwamba najua kwamba kuna mamluki hapa. Mimi nimeona kwa macho yangu, nimeona kwa macho yangu tarehe 29 kwenye saa 8 9 hivi pale Kimara Mwisho hapo, tushatembea tushaenda hadi tukafika Shekilango, mambo yakaumana kule, tunasukuma tunaletwa huku, yani ni mbio kila wakati. Mimi na wengine tunakimbia kwa sababu hakuna jinsi, hakuna chochote ambacho unaweza kusema tena. Nina video clip limekuja hadi pale Kimara Mwisho, wakawaongoza waandamanaji, tukapita Korogwe, tukatoka Korogwe tukapita Baruti. Walipofika pale Bucha wakawaacha wao wakakimbia. Watu waliuawa, watu waliuawa jamani, watu waliuawa, watu waliuawa, watu walivunjwa miguu, risasi za tumboni zilikuwepo.
Hizi nani tear gas canisters, kuna moja ambayo yani wanazirusha direct kwa watu, sio kwamba wanazirusha juu. Nyingine walikuwa wanarusha kabisa kwa watu, walikuwa wanarusha kabisa kwa watu. Mimi nilibahatika kuokota moja na nikaipiga picha na naweza nikashare hiyo picha hapa. Warning ambayo imewekwa kwenye ile canister ni kwamba it should not be shot direct to persons because it can cause permanent injury or even death. Mapolisi hao tunakaa nao mitaani. Soweto walipokuwa wale vijana walipoamua kufanya cha kwao, hawakumwambia mtu tarehe. Watu walishangaa tu, mambo yameanza. Je, sasa hivi hawa Gen Z na watu wengine wote wakiamua, tukiamua kuamka usiku wa manane twende kwenye makambi ya mapolisi, watu wameuawa. Mimi nilimpoteza dada Maria, unakumbuka nilimpoteza kijana wangu mwaka 2018?
Nakumbuka, nakumbuka.
Unakumbuka nilipoteza mwanangu mwaka 2018? Naombeni niwaambie, hakuna kitu kigumu. Yaani ilikuwa inafika wakati nasema ni bora huyu mwanangu angefariki, nijue nimemzika, nione kaburi lake hapo, lakini sio kujua mwanao ujue amelala wapi, hujui huko alipo kama ameliwa na mnyama, hujui kama huko alipo mtu anamkatamkata na mapanga. There is no pain, there isn't any pain as bad as not knowing where your child is. No pain. Asikudanganye mtu. Niliona vijana wadogo wanapigwa risasi. Hii nawaambieni, nawaambieni ukweli mbele za Mungu. Niliona vijana wadogo wanapigwa risasi. Niliona tear gas ikirushwa katikati ya vijana. I was disappointed na jeshi la Tanzania, na hili nitalisema. I was disappointed na jeshi la Tanzania. Walikuwa wanakuja wanawachukua watu kama kondoo, waliaminiwa ya kwamba wao watakuja, na walipita mara ya kwanza wakaenda kama wanaenda nani Kibaha, wakasema ya kwamba sisi saa 8 kamili tutarudi. Wanaongea na waandamanaji. Hop, Kimara stop over. Waliporudi walifanya nini? Waliwakusanya waandamanaji, vijana wakafurahi, wakakimbia. Sisi sasa hivi tushakuwa miili imeanza kuchoka kidogo, lakini vijana walikimbia, wengine wakapanda kwenye magari yao, wakawaambia twende, wakawaacha ili wapigwe risasi. Jeshi la Tanzania hili. Naomba niseme tena, mapolisi tunakaa nao mitaani, na sasa hivi sio wakati tena wa kusema there is anything about peaceful protest. Sasa hivi ni swala ambalo sisi ambao tuna protest, sisi ambao tutakuwa kwenye maandamano, tujitambue ya kwamba tuko kwenye maandamano, lakini pia tutambue ya kwamba kutakuwa na mamluki ambao kazi yao ni kuja kuchukua intelligence na kurusha. Hawa sasa hivi wako hapa, lugha wanayoongea sasa hivi ni hivi. We need to be strategic, kwa sababu sasa hivi kuna wazazi ambao they don't know where their children are. They don't know where their children are. Nimeongea kwa hasira, nimeongea kwa hasira, na kuna wakati ambapo najirudi nasema I should not talk like that, but no, damn it and fuck it. I'm talking like this because it is time. Asante.